Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Until the philosophy which hold one race superior and another inferior is finally and permanently discredited and abandoned, everywhere is war, me say war. That until they are no longer first class and second class in citizens of any nation, until the color of a man's skin is of no more significance than the color of his eyes, me say war. Mpaka pale falsafa inayoinua tabaka moja kuwa juu na lingine kuwa chini, hatimaye na kwa kudumu itakapopuuzwa na kutelekezwa, kila mahala ni vita. Mimi nasema vita. Kwamba mpaka pale patakapokuwa hakuna raia wa daraja la kwanza na la pili wa taifa lolote, mpaka pale rangi ya ngozi ya mtu itakapokuwa haina maana zaidi ya rangi ya macho yake, ninasema vita. Haya ni baadhi ya maneno yanayopatikana katika wimbo maarufu wa mwanamuziki wa reggae Robert Nesta Marley uitwao War wa mwaka 1976. Bob Marley alinukuu maneno haya kutoka katika hotuba ya mtawala wa zamani wa Ethiopia Tafari Makonnen maarufu kama Haile Selassie aliyoitoa kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa mnamo tarehe 4 Oktoba mwaka 1963. Ingawa wimbo huu ulifanya vyema sokoni, lakini ulimjengea mwanamuziki huyo uadui kutoka kwa washabiki wake, maana ulitoka kabla ya uchaguzi mkuu wa Jamaika wa mwaka huo. Kabla ya uchaguzi wa Jamaika, wakati huo kulikuwa na vurugu za wenyewe kwa wenyewe zilizozuka huko Trench Town katika mji alikozaliwa Bob, ambao vurugu ambazo zilipelekea kuuawa kwa takriban raia 800 wa Jamaika. Vurugu hizo zinajulikana kama Gang War. Ni kutokana na vurugu hizi hizi ndipo Bob Marley naye alinusurika kuuawa. Alikimbia nchi na kuhamia London kwa muda. Alikuwa akiwindwa na wafuasi wa upinzani kwa kuwa alikuwa akimuunga mkono waziri mkuu wa wakati huo Michael Manley. Wafuasi wa mwanasiasa Edward Seaga, ingawa nao walikuwa ni mashabiki wa Bob, hawakuridhishwa na nyota wao huyo kuimba mahadhi ya kisiasa. Hata hivyo, Bob Marley alifanikiwa kusuluhisha mtafaruku huo wa kisiasa aliporejea Jamaika mnamo mwaka 1978. Alifanya onyesho kubwa liitwalo One Love Peace Concert, ambapo wanasiasa hao hasimu walipeana mikono jukwaani kwa ushawishi wa mwanamuziki huyo. Ni jambo la kawaida kwa wasanii, hasa wanamuziki, kuhusika katika kadhia za kisiasa. Franco Luambo Luanzo Makiadi alikuwa ndiye nembo kuu ya muziki wa Kongo na Afrika kwa ujumla katika karne ya 20. Franco alikuwa ni mfuasi mtiifu wa rais wa zamani wa Kongo DRC Zaire wakati huo, Joseph Desire Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Hili lilithibitika mwaka 1978 Luambo alipoachia nyimbo mbili, Helene na Jackie. Nyimbo hizi zilituhumiwa kuwa na maudhui yaliyo kinyume na maadili. Luambo aliitwa na mwanasheria mkuu wa wakati huo Kengo wa Dondo ili ajitetee. Hoja zake hazikuweza kumshawishi mwanasheria huyo. Hivyo Franco alihukumiwa kwenda jela miezi 6, yeye akiwa pamoja na baadhi ya wanamuziki wake ambao walihukumiwa kwenda jela miezi 2. Katika hali isiyo ya kawaida, Luambo na wenzake walikaa gerezani kwa muda wa wiki 3 tu, akaachiliwa kwa msamaha wa Rais Mobutu Sese Seko. Kengo wa Dondo alipandishwa cheo na kuwa waziri wa sheria, lakini muda mfupi baadaye aliondolewa na kupelekwa Ubelgiji kama balozi.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1984 ndipo Luambo Makiadi alipotumika ipasavyo katika kampeni za Mobutu. Ni mwaka huo huo ndipo alipoachia wimbo unaohesabiwa hadi leo kuwa ndio wimbo maarufu zaidi wa propaganda katika historia za siasa za Afrika. Katika wimbo huo Kandida Nabiso, Franco aliimba Zairwa sope Zairwa bimana bala bala e panzana na bazone ganga lokola kake pona candidature ya Maresa Mobutu Sese Seko. Yaani Wazaire wake kwa waume, nendeni mitaani, tawanyikeni majimboni, pigeni kelele kama radi kwa ajili ya mgombea wetu mkuu Mobutu Sese Seko. Uchaguzi ule ulikuwa ni wa chama kimoja na mgombea mmoja. Mobutu alishinda kwa asilimia zaidi ya 99. Haikushangaza hata pale Luambo alipoaga dunia Oktoba 1989, Mobutu kutangaza siku 4 za maombolezo ya kitaifa. Katika siku hizo 4, redio ya Zaire, Voix du Zaire, haikutangaza chochote zaidi ya kucheza nyimbo za Franco tu. Unadhani ni kwa nini wanamuziki huhusishwa katika siasa, ingawa wenyewe aghalabu huwa si wanasiasa? Kuna kila uwezekano ya kwamba muziki huchukua sehemu kubwa katika utamaduni wa maisha ya mwanadamu. Kuna ushahidi wa kutosha ya kwamba wanadamu wa mwanzo, hata kabla ya kuwapo kwa lugha, walitumia milio ya ndege na zana zilizoundwa kwa mifupa au ngozi za wanyama kufikishia ujumbe wao, kuelimisha na hata kuburudisha. Ujumbe utolewao katika muziki huingia moyoni mwa mtu pasi na kuleta usumbufu wa kiakili. Muziki hasa ni yale mashairi yenye ujumbe ufikishwao kwa hadhira kupitia sauti nzuri na maghani ya kuvutia. Ujumbe huo hata kama unaudhi, mtu huvutika kuusikiliza kutokana na utamu wa maghani ya mwimbaji na mvuto wa sauti. Ndio maana Bob Marley alipata kusema, "One good thing about music, when it hits you, you feel no pain." Jambo moja zuri la mziki, unapokuchoma hausikii maumivu. Kwa hali hii, dhima hasa ya mziki ni kufikisha ujumbe kwa njia laini isiyoumiza hisia za mtu. Ndio maana hata baadhi ya manabii walitumia nyimbo zenye mahadhi ya kuvutia ili kufikisha ujumbe wa Mungu kwa kaumu zao kwa namna isiyowakera walengwa wao. Qur'ani tukufu ina ujumbe mzito kwa wanadamu na baadhi ya aya zake zina maneno makali dhidi ya waovu, lakini hata hivyo imesuniwa kufikishwa kwa maghani ya kupendeza. Kuna tawi maalum la elimu ya usomaji wa Qur'ani liitwalo tajwidi. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisoma Qur'ani kwa ghani ya kuvutia mno, na pia alipata kutuhusia ya kwamba laisa minna man lam yataghanna bilqur'an, hayupo miongoni mwetu yule ambaye haiimbi Qur'ani. Almuradi, hata katika maandiko ya kale Qur'an tukufu ilibashiriwa kama wimbo fulani hivi. Imeandikwa katika Zaburi ya 149 kwamba mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watawa. Bila shaka hii ni bishara inayohusu usomwaji wa Qur'an tukufu kwa kuimbwa katika sala za jamaa, yaani sala za kusanyiko, na katika mikutano mbalimbali ya kidini, kuonyesha kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielewa vyema bishara hii. Imesimuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita katika nyumba ya sahaba aitwaye Abu Musa Ash'ari radhiyallahu anhu, naye alikuwa akisoma Qur'ani ndani mwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikiliza ughani wa mtu huyo na kuvutiwa mno. Ilipofika asubuhi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na Abu Musa na kumwambia, ya Aba Musa, marartu bika wa anta taqra'u, kwamba ewe Aba Musa, nilipita nyumbani kwako nawe ulikuwa ukisoma. Fastama'tu liqira'atika, nikasikiliza usomaji wako. Laqad utita mazmara min mazamiru ali Daudi, bila shaka umepewa zaburi miongoni mwa zaburi za wana wa Daudi. Kuimba Qur'ani hupunguza ukali na uzito wa ujumbe uliomo humo, maana kwa uzito wake Iwapo mtu afikishiwe kavukavu, anaweza kupasuka moyo. Allah anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin laraaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, lau tungeiteremsha Qur'ani hii juu ya jabali, ungelikuta likitetemeka na kupasuka kwa hofu ya Allah. Sura ya 59 aya ya 22. Ndio maana kutokana na maghani mazuri ya Qur'ani, hata wasiokuwa Waislamu hupenda kuisikiliza. Hata baadhi ya Waislamu hujisahau na kushangilia hata zile aya zinazotahadharisha juu ya adhabu kubwa. Ni kutokana na kuburudishwa tu na sauti za waghani wake. Kuna hekima gani katika hili? Hekima ni hii ya kwamba hata Mola aliyetuumba huonyesha adabu anapotuletea ujumbe, hata kama ni ujumbe wa ole au lawama juu yetu, huuleta katika namna ambayo itavutia kusikiliza. Kwa maana hii, uteuzi wa maneno na matumizi ya adabu ni mambo muhimu sana katika kufikisha ujumbe, uwe wa kidini, wa kijamii na hata kisiasa. Mara nyingi ujumbe uliofikishwa kwa lugha ya ukakasi na maneno makali ulipokelewa kwa mitazamo hasi, hata kama ulikuwa na malengo mema. Niliwahi kusimuliwa kisa cha mwanasiasa mmoja akiwa kwenye kampeni za uchaguzi katika kijiji kimoja wilayani Handeni mkoani Tanga. Katika kijiji hicho kulikuwa na tatizo la funza. Mwanasiasa yule aliyekuwa akigombea urais kwa tiketi ya chama fulani cha upinzani alihuzunishwa sana na hali ya watu kuugua funza katika kijiji hicho. Ndipo kwa kushindwa kujizuia akajikuta anasema, tazama, kutokana na ubovu wa serikali hii ndio maana wote mna mafunza. Wale wananchi wakaambizana, wabwanga chitekaya mgosi akola masa, ndugu twendeni nyumbani, mheshimiwa huyu amevunja miko. Walitamka kwa lugha yao ya Kizigua na kumwacha yeye na washirika wake wasiwe na la kufanya mkutanoni. Ifahamike ya kwamba tabia ya kushutumiana kwa lugha chafu si jambo linalofaa. Ni tabia ambayo kwa sasa inatumiwa sana na wanasiasa. Tabia ya aina hii haijengi, bali huongeza chuki baina ya watu, na hasa wanaoshambuliwa wakiwa ni watu maarufu na wanaoheshimika katika jamii. Kuwanazii, kuwakashifu, kuwakejeli na kuwadhalilisha kwa maneno pasipo adabu ni hatari inayoweza kuleta machafuko na kuigawa nchi. Qur'ani tukufu imeweka zuio la kutumia lugha chafu hata dhidi ya watu tunaotofautiana nao kiitikadi. Hata kama watu hao wanaabudu miungu mingine badala ya Allah, hatukuambiwa tuwatukane. Tumeambiwa wala tasubu alladhina yad'una min dunillah fayasubu llaha adwan bighairi ilmi, wala msiwatukane wale wanaoabudu kinyume cha Allah, watamtukana Allah kwa uadui na bila ya kujua. Sura ya 6 aya ya 109. Hata kama tunataka kuwaponda mahasimu wetu wa kisiasa, tujitahidi basi kutumia lugha na sauti ya kuvutia ili kuiepusha jamii isiingie katika uadui na ili kufanya ujumbe wetu uwapendeze watu kuusikiliza. Mwanagenzi wako wa kudumu katika hekima, A.H. Mbanga, Kungwi,